Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robert kutoka Iringa. Kukosekana kwa soko la uhakika kwa zao la vitunguu kunatajwa kufifisha ari ya wakulima kuendelea na kilimo hiki kinachotajwa kutegemewa kiuchumi na wakazi wa Ruahambuyuni na kata ya Nyanzwa wilayani Kilolo mkoani Iringa. Akizungumza na Wasafi Media, mkulima wa zao la kitunguu Mzombe wilaya ya Kilolo anasema zao la kitunguu ni kilimo kinachotajwa kuinua hali ya uchumi kwa wakulima wengi licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa mbegu.
Kikubwa kingine tunachohitaji nafikiri mbegu za kisasa zaidi. Tunalima mbegu hizi ambazo tunaokota okota mitaani, na pia huku hatuna wataalamu. Tunaambiwa kuna bwana shamba au afisa kilimo, lakini hatujawahi kutembelewa afisa kilimo hata mmoja.
Salehe Msumule na Boniface Mgwale ni wakulima wa zao la vitunguu. Wao wanasema licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali katika kilimo hiki, pia msimu wa mavuno wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa soko la uhakika.
Huwezi ukalima kwa kutegemea kuwa moja kwa moja unaweza ukapata hela.
Hali ya soko kiukweli haina uhakika kwamba leo unaweza kawa uko shambani unajua kitunguu ni 150,000, lakini mpaka unafika sokoni unakuta kitunguu 100,000.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kilolo Anna Msola anasema kilimo cha kitunguu kinainua uchumi wa wakulima kwa kuongezea kipato, ambapo amewahimiza wakulima kujiunga kwenye vyama ili kuwa na bei ya pamoja.
Ni kuona kwamba wanajiunga kwenye vyama ambapo sasa halmashauri wataalamu watasaidia kuona ni namna gani wawe na bei ya pamoja.